Musa Elias Bigambo ni mwanaharakati wa siasa pamoja na maendeleo. Leo nimekuja na vitu viwili tu vya kutaka kuwajuzeni ndugu zangu wa Tanzania. Swala la pili, leo ninazungumzia swala la fursa kwa vijana, hususan katika vijana wa Kitanzania. Unapomaliza chuo, sio tu kwamba unasubiria kwamba elimu yako ambayo umeipata wewe uende ukakaa nayo mtaani. Pia unaweza kutumia elimu yako ambayo umeipata ili uweze kufanyaje kufikia malengo yako. Tunayo vitu vingi sana vya kuvifanya. Elimu sio kuwa na vyeti tu. Elimu ni pamoja na ubunifu wako, nidhamu. Je, wewe una mchango gani katika jamii yako? Ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya katika jamii yako na jamii kwa ujumla ikaweza kunufaika pamoja na wewe kupitia elimu hiyo ulionayo? Lakini sasa tunaangalia kwamba vijana wengi wanapomaliza elimu ya chuo kikuu wanaenda nyumbani, wanaita wanaresti kwamba wanakaa wanasubiria ajira serikalini. Hakuna hata siku na moja mtu atakuja kwako tu atakwambia kwamba ajira iko hapa pasipo wewe mwenyewe kuzitafuta fursa. Kwa hivyo tuangalie kwamba kuna fursa nyingi sana ambazo serikali yetu inazitoa kwa vijana wenyewe. Ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanazitafuta hizo fursa mbalimbali. Hakuna mtu mwenyewe anaweza kaja tu hauna kitu wakakwambia kwamba aisee bana, kuna fursa sehemu fulani, kuna kitu fulani njoo ufanye, pasipo wewe mwenyewe kuonesha bidii, ubunifu. Vijana wengi natakiwa tuwe wazalendo wa nchi yetu, tuwe na ile hali ya self commitment, tuwe na ile hali ya kuweza kujitolea katika masuala mbalimbali, hususan katika shughuli zetu ambazo tunachukua. Tumia kipaji chako ulichonacho, tumia ubunifu wako ambao Mwenyezi Mungu amekupatia ili kuweza kutoka katika sehemu hiyo uliopo na kwenda katika sehemu nyingine. Mwenyezi Mungu naomba ibariki Afrika, Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu ibariki serikali yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na muwe na jioni njema. Asanteni sana.